Sawa. Okay, venye mimi na support kwanza, venye tuliamua hapa kukuwe na uchaguzi, si ndio? Sisi ni watu wa ground. Na saa hizi tunataka mtu mwenye ata represent the interest of the ground direct. Si ndio? Sasa watu wenye watachaguana hapa ni sisi, si ndio? Na hakuna kusabotage. Sawa? Garagara kama ni anasimama, mule mwingine anasimama, aitikiwe asimame, si ndio? Na running mate tunataka tujue. We want leaders who are vocal. You must be vocal kama unasimama hapa, si ndio? Si kusimama tu huwezi tuongelelea, huwezi tuletea, huwezi tupea direction, lazima ukuwe vocal. Sasa tutoke hapo. Tuingie sasa siasa. Mambo hii ingine yenye tumeona ni siasa ambayo iko Mount Kenya na tuko poa sana, si ndio? Na tunaambia rais uko Mount Kenya na ni sawa, si ndio? Ni sisi tulimchagua, si ndio? Lakini tunataka tu request moja kutoka kwa rais, kwa huyo mzee wetu Riggy G. Huyo ni yeye kiongozi wetu, si ndio? Yeye alikuwa Gatundu Kiambu, si ndio? Achana na yeye apige siasa zake, si ndio? Hatutaki hao ma MP wako huko ati unapewa pesa upige Gachagua. Gachagua huwezi mfikia direct, utauawa bana. Hata sasa nikipewa mawe hapa, si nitapigwa risasi nikipiga Ruto. Wewe unapewa 500 ama thao, utauawa. Lakini saa hizi mtu anashikwa saa hizi. Jana venye kulikuwa, saa hizi si Uhuru, si Uhuru pole. Saa hizi si Ruto, saa hizi ako Nyeri, si ndio? Kuko peaceful, si ndio? Yeye hawezi kuongwa. Na tunasema hivi, hata Riggy G anaweza enda Rift Valley, si ndio? Apewe heshima yake. That is the politics that we want in this country. Si ndio? Kama Ruto ako huko Nyeri, apewe heshima yake, si ndio? Sisi tukiamua tunaenda Rift Valley, tupewe heshima yetu, si ndio? Lakini siku shida mkisabotage Riggy G, wacha apige siasa yake. Na Ruto hata yeye anajua Riggy G ni nani. He is a mobilizer na ni inciter. Riggy G yeye tunajua ni nani. Na Ruto anajua Riggy G ni nani. Hata kwa opposition tunajua ni nani. Mambo ingine tunaongea, tumeona ma MP, our MPs they are not vocal. Na tunauliza Mr. President, kama kuna kitu inaweza fanyika na tunajua iko kwa article of our constitution, we want to recall all of our MPs. Hakuna kitu wanafanya, si ni ukweli? Kiti kama ya women rep, nini inafanyaga? Women rep, kuna bill wameipeleka ya wanawake hata saa hizi. Mliona wale wengine wanasema sijui walikuja na nini? Si mliona venye wanatuambia? Sasa that is the bill they have. Hakuna bill nyingine wako nayo. Vitu kama hizo zitoe, tutoe. Na si kushinda tukiwabembeleza mambo ya shule. Mtu tunasema mtu asomee kwao. Si kusema mtu asiende ati Nairobi ama Nakuru. Kuna watu hapo wamezoea watu. Hawa watu wa North Eastern hapa. Kushinda wakitisha watu huku Luthuli. Ni nyinyi mnaweka biashara huku. Lakini kwenu hata choo hamwezi jenga ya mawe moja. Tunauliza Junet, tuliona ukisema vizuri sana. Ati wewe, ati nani anaweza jenga ati shule na uweke kaburo. Tunamwambia Ndindi Nyoro anaweza jenga na weke kaburo. Na yeye angalie.
Aende benchmarking.
Aende benchmarking huko. Kazi yako ni kushinda ukilima huko ngamia ndio unategemea maji huko, lakini tunauliza hata mkuja huku Kiambu, kujani mjenge, hakuna shida. Tutakula mali yenu. Tutakula mali yenu. Wewe ibeni mlete huku Nairobi, tutakula. Tutakula. Lakini kitu yenye sisi tunasema hivi, kama wa region hizi zingine, hamwezi kuwa mnaiba pesa za watu wenu wote. Mmepewa mabilioni ya pesa na hamwezi jenga hata shule moja. Lakini nyinyi mlikushinda hapa mkituligia ati Kiambu Road. Hiyo ni yetu. Nyinyi tengenezeni Garissa Road yenu. Tunataka kuona development. Kuweni leaders wenye wanaleta transformation. Si kushinda hapa mkituligia ati mnapiga biashara Luthuli. Sasa Luthuli itakuwa Luthuli High School. Kama hamwezi jenga huko kwenu, itakuwa ni Eastleigh High School. Sasa mtu anashindwa kujenga shule, nini unaweza tuambia hapa? Ati wewe unatuambia wewe ni minister, hatukatai wewe ni minister. Umeshindwa kuchunga wakongwe, wamama wazee huko. Utazana sisi vijana. Wajue sisi tuko rada. Hata Rigathi Gachagua. Na kama rais tunakurespect kabisa. Hata Gachagua arespectiwe kabisa.